Kwa kuwa vitendo hivi vinapotokea mara nyingi ushahidi wa awali unakuwa unapotea, haupatikani. Je, serikali imejipanga vipi katika kutoa taaluma kwa wananchi? Nini kifanyike mara tu inapotokea jambo hili? Suala la pili, kwa kuwa serikali inachukua hatua za kutosha dhidi ya udhalilishaji huu, lakini bado vitendo hivi vinaendelea kwa kasi kubwa katika jamii zetu. Je, serikali haioni kwamba adhabu inayotolewa ni ndogo? Hivyo basi ilete sheria hapa bungeni tuipitishe, yoyote atakayepatikana na hatia ya kubaka mtoto mdogo ahasiwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rukia Kassim Mohamed kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, matukio mengi ya udhalilishaji sasa hivi yamekuwa na kuwa reported, na hii ni inaonyesha kwamba mwamko wa jamii nao umeongezeka na tumepanua wigo sana kupitia idara zetu za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii pamoja na jeshi la polisi kwa kuanzisha madawati ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, matukio mengi ya udhalilishaji dhidi ya watoto yamedhihirisha kwamba yanafanywa na watu wa karibu wa familia, na mimi naendelea kutoa rai kwa wanajamii na familia kuyatolea taarifa punde yale matukio yanapotokea, na sisi ndani ya Wizara ya Afya pamoja na Jeshi la Polisi tumejipanga vizuri kuyashughulikia kwa uharaka zaidi pindi yale matukio yanapotokewa. Mheshimiwa, kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria, udhalilishaji wa mtoto adhabu yake ni faini isiyozidi milioni 5 na kifungo ambacho kisichozidi miezi 6 ama vyote kufanyika kwa upande kwa wakati mmoja. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutafakari kwa kadri inavyoona inafaa kama kuna umuhimu wa kuongeza adhabu kutokana na matukio kama haya.